Nyumba ya tatu ndio utakuta kuna nyumba moja ina dirisha juu. Ina mlango pembeni. Sio bila vizuri. Hapo ukifika tusio mbali sana hapo. Basi baadaye tutaona baadaye bwana.
Yaani mwanangu Makonde unazingua kishenzi. Yaani tena wale watu wanaozingua mwanangu, mimi kwa kuna watu wanazingua, wewe unazingua. Unafahamu kwa sababu gani unazingua?
Kwa nini?
Wewe mtoto kajitokeza yule pale anakukubali kishenzi, eh? Mimi sijamuona mwanangu, nimehadisiwa tunasikia mtoto fresh kabisa. Eh? Wewe unakimbia kimbia mara, yaani ueleweki, kushoto haupo kulia haupo. Vipi mwanangu?
Huyu mwanangu Laida, yaani kuswala la mapenzi kusema kwamba Makonde dumuzege yuko sahihi mwanangu. Yaani mapenzi yanauma kweli, yani ndugu yangu. Nadhani yule rafiki yangu Sheizo namjua.
Sheisa mimi namjua vizuri. Namfahamu yule mshikaji.
Yaani yule mke wake anampa tabu kinoma. Mke wake anamnyanyasa kweli kweli yani. Yule Sheisa yaani mapenzi yale yale yampelekesha.
Sasa Makonde, mapenzi yakimtesa Sheisa ndo sio wewe. Mapenzi yakimtesa yule sio wewe. Eh? Yule anamtesa kwa upande wake yeye mwenyewe. Na wewe pia kwa upande wako.
Lakini mshikaji wangu, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa kweli yani.
Lakini nikwambie kitu. Hilo swala la mwanamke, kumbuka kabisa mwanamke wa Sheisa yule mke wake yule ana ujauzito. Na hiyo swala hakuna mtu asiyefahamu. Ana ujauzito, lakini mara kwanza hakuwa hivyo. Wewe mwenyewe unajua kabisa hakuwa hivyo yule mwanamke.
Mimi najua mshikaji wangu kwamba kwa hivyo, lakini kumbuka yule mwanamke mwenyewe ananipenda kweli yani.
Yeye anajulikana.
Kweli yani ananipenda.
Hivi unajua mimi tayari unako nishafungia mtu tayari. Nishafungia sasa hivi yuko nyumbani na mke. Singida sio hapa.
Kwamba huyo mwanamke mwenyewe kuvipi yani anabadilika.
Mtoto mzuri white, nakwambia mtoto white tu. Wewe mwenyewe ukimuona unajua kabisa hii kweli Maria Laida hii.
Sasa kwa nini usinifuate mshikaji wako ili nikuchagulie pale Newala pale kuna wanawake wazuri kweli yani?
Unitafutie wapi? Wapi unitafutie? Mimi mwenyewe nimeamua, nimesafiri Singida, nimeenda kumchukua mtoto, nimerudi naye. Safi kabisa. Hivyo bwana, hata wewe mimi nakushauri. Nakupa ushauri wa bure bwana Makonde. Chukua ule mtoto mfungie ndani. Hamu zangu watu leo la pili bwana. Mbona ueleweki?
Mwanangu Laida bwana. Mshikaji wangu bwana, nakubali kweli yani.
Unajua mwanangu? Asikiliza mshikaji. Mimi bwana hivyo ninavyokuambia ufanyie kazi.
Haina shida mwanangu Laida.
Sawa bwana.
Mwanangu Laida.
Laida! Gusa, achia, twende kwao.
Ban poa mwanangu.
Baridi Makonde mwanangu.
Samahani dadangu, unajua nimekutoa mbali. Ni ya kukutoa kokote mpaka kukuleta hapa, sina nia mbaya na wewe. Maana nimeona yule kaka alipokuwa na wewe hali ikabadilika. Tulikuwa tuongee mambo mabaya, nilikuwa namuomba anielekeze kwa kina Makonde.
Mbona umejiwahi sana kuongea hivyo? Na kingine yule pale mimi ni shemeji yangu, na pia aliponiona tu mbona alishtuka kuongea.
Hamna, tulikuwa tunaongea tu vitu vya heri. Hatujaongea shida yoyote, maana nilikuwa naomba nielekeze kwa Makonde.
Dada, unajua ni binti mdogo sana. Kwa hiyo mambo yakaja kwa kukurupuka. Na kitu kingine ambacho kijui, mimi sijamwambia dada chochote kile na sijui kama nikimwambia hata sielewi atafanyaje.
Ah, sawa, nakuelewa. Naomba niende.
Sawa. Wachogo! Wechogo wewe, sinakuita. Wechogo, sinakuita wewe babu, ina maana wewe unisikie au?
Oya, sikia sinaongea nawe mwanangu. Hebu tuachane na hayo. Telemisha ile ya juzi tunafanyaje sasa? Vipi baba unaniangalia? Oya, si unijibu babu vipi? Oya, naangalia sana mimi kwa nani hapa msukule hapa mbele au? Nijibu basi. Kwani wewe vipi mwanangu? Poa tu mwanangu, tutaonana, tumepokea na unajishaua. Tutaonana mwanangu.
Nataka uniambie ukweli. Maana kila siku nyumbani hapakaliki. Na wewe ndio unajua kila kitu. Tafadhali naomba usinifiche.
Kwani shemeji mwenzako shindwa kukuelewa unamaanisha nini?
Unataka kuniambia wewe hujui ukweli wowote? Sasa nikiujua ukweli wako, nikajua wewe ndio unayesababisha hiki kitu na unajua kila kitu, yaani wewe nitakuvunja tena, nitakukamata wewe, Hey!
Kwani shemeji, kwani mimi mbona nyanyasa kwanza, tulia.
Yaani hiyo ninakupa onyo.
Shemeji, ulichokiona pale kwa macho yako mawili usije ukakimaanisha. Usije ukakimaanisha. Mimi dada yako tupo muda mrefu sana. Kuna tunapanda tunashuka mabonde na milima, lakini tunavumiliana. Kwa hiyo usije ukaita chachu kwa kile ulichokiona ukamaanisha vingine. Shemeji yangu, ninakuomba shemeji yangu, usije kumwambia dada yako, utaharibu hiyo ndoa, itafifilika. Dada yako mwenyewe unamjua ndugu yangu, si unaelewa shemeji yangu eh? Usizaidie chochote pale, hakuna chochote nilichokifanya. Yule nilikuwa namuelekeza kwa bwana Makonde, umeelewa shemeji yangu?
Sawa shemeji, lakini mbona na wasiwasi umejiwaje?
Kushtuka mwanadamu kawaida, kwa sababu jinsi tulivyosimama simama wewe ndio ukamaanisha vingine, ndio maana kidogo nilishtuka, lakini hakuna chochote nilichofanya. Nilikuwa namuelekeza, alikuwa anamuulizia bwana Makonde na nimemuelekeza bwana Makonde ni pale nyumba ya tatu. Kuhusu na sasa shemeji yangu, kwa hilo sijafanya chochote. Naomba nitunzie hii siri. Sio shemeji yangu?
Mimi sijamwambia. Na sijui nikimwambia sijui hata atamfanyia yule mtu. Na unamjua dada yangu jinsi alivyo mkorofi.
Ni kweli dada yako mkorofi kweli kweli, tena mkorofi kweli kweli. Wakati ulivyokuwa kabla hujakuja wewe hapa ilikuwa hatari kweli kweli. Tena afadhali hata sasa hivi. Na kishikilia hilo ndani hatukai. Sio shemeji yangu eh?
Sawa yangu macho.
Basi sha ndio kuitia ndio hilo hilo tu. Unaweza kaenda shemeji yangu. Unaweza kwenda kupika chakula hapa. Maana njaa inauma kidogo shemeji yangu.
Naam dadangu.
Nimekuita hapa jambo moja, naomba unisaidie kakaangu.
Jambo lipi tena dadangu hilo?
Shemeji yako hii siku ya tatu sijamuona hapa nyumbani. Hajui nakula nini, navaa nini hapo unavyoniona.
Siku ya tatu dadangu. Yaani kwanza umenisikitisha sana kuniambia maneno hayo. Maana mwisho jana tu nimekupigia simu nikaongea naye, dada unaendeleaje? Eh? Ukaniambia tuko shemeji vipi amjambo? Na ukaniambia lakini leo unaniambia mambo hayo. Eh? Dadangu, siku ya tatu. Siku ya tatu.
Siku ya tatu leo
Hayupo mwanaume ndani na hali hiyo.
kama unavyoiona.
Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Sasa kama hayo yote anafanya akupendi, sasa kurudisha nyumbani. Dada, unawezaje kuteseka katika hali kama hiyo? Eh?
Nitafanyaje kakaangu? Ndio hivyo
Kwanza hebu ngoja namba yake ninayo, hebu ngoja nimpigie. Haiwezekani. Huu ni zaidi ya unyama.
sana.
Haiwezekani. Ngoja nimpigie hapa namba yake ninayo. Lakini dada, na wewe umewezaje kuficha na wakati huko kwenye hali kama hiyo? Jana nimeongea na yeye dadangu, vipi kwema kwema. Nashangaa leo asubuhi naamka unanipigia simu, njoo kaka kuna
Acha tu kaka, ndio hivyo.
alafu hapatikani. Ila dada, kwa hili siwezi kulifumbia macho.
Ndio
Siwezi dadangu. Wewe hujaua nyumbani.
sana.
Ha? Pale unakula masaa 24. Na hali hiyo, jinsi yani kwanza alivyo mnyama na hali hiyo. Ah, siwezi kukubali dadangu. Ila cha kukwambia tu dada.
Nitapigana, nitapambana, nitamtafuta kwa hali na mali na majibu haya nitayapata.
Nakutegemea kakaangu.
Wala usijali kipenzi changu.
Asante.
Yaani kwa nini jamani? Alafu sikujuaga kama yule shemeji ni mkatili kiasi kile. Yaani sikufahamu kama haiwezekani.
Basi ndo Yaani acha tu kakaangu. Nilikuwa sisemi tu lakini cha moto nakiona kakaangu.
Haiwezekani kama kukuchoka tuje tukufuate ndugu zetu tukupeleke nyumbani. Haina haja ya kuteseka na hali kama hiyo. Mwanaume mwingine jamani haona huruma jamani. Pole dada yangu, sijali.
Asante kaka, nashukuru kakaangu.
Umesikia dada? Mimi nipo na nakuahidi na nitakufanyia kazi. Vipi lakini na wewe umeshakula?
Sijala kakaangu.
Unataka kula nini?
Najisikia kula chipsi yai tu na juisi.
Basi sawa dadangu, ngoja mimi nikakuchukulia kwanza. Mjomba wangu mimi namtegemea, rais wa baadaye huyo. Mambo gani anakuja kuleta bwana?